Yanga mchezo huu tuna terms kwenye kategori mbili. Namba moja ni mechi ya ubingwa, namba mbili ni mechi ya heshima. Lazima twende kikubwa kwenye mchezo huo, twende kamili, twende kikatili kupata matokeo kwenye mchezo huo. Kwa hiyo niwatoe shaka wale wote ambao mmekuwa mkinitumia message, na hii inaonyesha ni kiasi gani tuliumizwa na zile goli mbili, kwamba watu bao unajua tuliwachukulia poa wakapata zile mbili. Safari hii ndugu zanguni, maandalizi tuliyofanya kwenye mechi ya Mamelodi Sundowns yazidishe mara 10. Yanga ilivyojiandaa kucheza na Mamelodi Sundowns times 10, ndio tunajiandaa hivyo kucheza na Simba kwenye Kariakoo Derby mara 10. Concentration yetu, focus yetu, dhamira yetu ni kushinda huu mchezo wa Jumamosi. Wachezaji wanajua kabisa 100% mashabiki wanawaamini wanakwenda kushinda mchezo. Wako tayari kwa 100% kwa ajili ya hiyo kazi. Wanachokiomba kwetu mashabiki ni dua na support ya kuja Benjamin Mkapa. Haiwezekani, itakuwa jambo la ajabu tuko vizuri kwa namna hii alafu tukazidiwa idadi na watu pale Mkapa kwenye Kariakoo Derby. Twende tukaonyeshe players wetu tuko na nyie, tushinde huu mchezo wa siku ya Jumamosi. Hizo DM. Lakini mtuwaache wachezaji kidogo wajiandae na hili jambo la Jumamosi. Tuwaache, yani wakiingia huku mitandaoni wakute ni mauzo ya ticket, wana Yanga tunapendeza, tunaimba mtaani na tunasherehekea, tunajiandaa kwenda uwanjani. Yaani tuwahamasishe very positive kwamba tuko tayari kusimama na nyie kutugea ushindi siku ya Jumamosi. Kwa hiyo kama mna DM na ujumbe leteni kwangu, naomba nitafikisha. Wiki hii tuwaache kidogo players wajiandae kule Avic Town. Tumerejea leo kutoka Mwanza na leo ni siku ya mapumziko kwenye kikosi. Kesho kikosi kinarejea Avic Town na maandalizi yanaanza hapo hapo kuielekea mechi ya Jumamosi. Najua mna swali kuhusu wachezaji ambao hamjawaona na taarifa zinasema ni majeruhi. Niwaambie ndugu zangu waandishi wa habari, sisi kama uongozi wa klabu ya Young Africans tunamshukuru Mwenyezi Mungu, wachezaji wetu kwa asilimia kubwa ambao walikuwa injury wengi wameanza kurudi. Mmemuona tayari Zawadi yupo, Kibwana yupo, Aucho yupo, Yao pia amesharudi, yuko fit alhamdulillah. Tulikuwa na injury ndogo ya Kennedy Musonda, tukawa na recovery kwenye stage za mwisho za Pacome Zouzoua, lakini tukasema tusiwalazimishe hawa wachezaji wacheze hizi mechi zinazofuatia tukawatia kwenye riski kubwa zaidi. Sisi Yanga tuna squad, hatuna timu. Hii kitu tukipata muda nitakuja kuwachambulia. Yanga tuna squad, hatuna timu. Unaelewa? Timu ni zile kauka nikuvae. Na ndio maana malalamiko ya mchoko ni mengi. Ukishakuwa na timu kauka nikuvae, yaani umeitumia asubuhi, umeitumia mchana, umeitumia jioni, hiyo ndio timu kauka nikuvae. Ila Yanga tuko na squad. Ile squad yetu, kila ambaye amesajiliwa kwenye kikosi cha Yanga ana uwezo wa kucheza mechi yoyote ile na akatugia matokeo mazuri. Mechi yoyote ile ana uwezo wa kucheza akatugia matokeo mazuri. Ndio maana mmemuona sasa hivi Jonas Mkude kwenye fomu ya juu kabisa, alikuwa pata nafasi mara nyingi, amerudi kwenye fomu ya juu. Mnaona Gift Fred Ugwadu anapewa nafasi, top performance anaonyesha. Hiyo inaonyesha kwamba squad ambayo tuko nayo imesheheni ubora kwenye kila eneo. Anayepewa nafasi anaingia kwenda kukitwanga. Kwa hiyo hawa wachezaji wawili, Kennedy Musonda alikuwa na minor injury, sio ni issue kubwa, ni minor tu. Alhamdulillah yuko vizuri. Pacome profesa wa mpira, na yeye ameingia kwenye final stage ya recovery. Ukiwa ni mtaalamu wa kufungua kodi utanielewa. Kikubwa wanayanga mjue Jumamosi pale Benjamin Mkapa, klabu yenu, timu yenu itakuja kamili. Squad ya Young Africans itakuwa, hatutakuwa mabingwa kwa kumpiga Simba goli 100.
Tutakuwa mabingwa kwa kuwa na pointi nyingi zaidi ya timu inayoshika nafasi ya pili. Kwa hiyo target yetu Jumamosi, wana Yanga wote mnaonisikiliza, mwenyekiti nawaomba tu focus kwenye kutafuta pointi tatu. Hizo ndio za muhimu zaidi, yaani iwe 1-0, tujitutumue tupate 2-1, tujitutumue 3-2. Pointi tatu ndio kitu cha muhimu zaidi Jumamosi. Kama ambavyo tulipambana mechi ya Singida tukapata tatu, ndio muhimu zaidi pia kwenye mechi ya Jumamosi kutafuta alama tatu. Magoli haya yatakuja tu ikitokea na yeye ameamka vipi. Hata Novemba 5 tulikwenda sisi na ajenda ya kutafuta pointi tatu. Bahati nzuri kwetu tukaamka vizuri, bahati mbaya kwao wakaamka vibaya wakachukua kiganja. Kwa hiyo Jumamosi tunakwenda na malengo kutafuta pointi tatu, ila wakijichanganya wakaamka vibaya, ikapigwa cross, kipa akaenda hewa, hata laumiana hapo, talaumiana. Ili kama watajiandaa vizuri, maanake mechi itakuwa ngumu, na sisi Yanga malengo yetu ni pointi tatu. Kwa hiyo niwaambie wana Yanga, kuanzia leo na waitu kwenda kuicheza dabi, maana tulikubaliana na waitu wetu ni Jumatatu. Unapotia nia na waitu kuielekea dabi, akilini mwako, mawazo yako, waza pointi tatu, ndio muhimu zaidi kwa klabu yako. Tumeshapiga timu goli 5, timu 9 msimu huu, lakini hakujawahi kutokea mahala bodi ya ligi wakatuandikia barua kwamba hizi goli 5 mlizompiga KMC tumwagia pointi 8, goli 5 mlizompiga JKT tumwagia pointi 10, za Simba pointi 15. Zote ni pointi tatu tatu. Kwa hiyo pia na focus yetu siku ya Jumamosi pale Benjamin Mkapa ikasalie kuwa pointi tatu. Twendeni kwa wingi Benjamin Mkapa. Simba inatazama kwenye maeneo makubwa matatu. Kwanza, timu tishio Giant ambayo tunawania nayo ubingwa msimu huu. Tukiteleza kidogo, chances za Simba kuwa bingwa wa ligi zipo. Nyie waandishi ndio mnawatoa kwenye mfumo, ila chances za wao kuwa bingwa zipo wazi. Na hii ni football. Football pamoja na yote, mwisho wa siku inaangukia kwenye namba. Kama chances za kupata hesabu za mtu kuwa bingwa zipo wazi, usimkatie tamaa. Kama Coast ana chances za kuwa nafasi ya tatu, pia Coast ana chances za kuwa, hata Prison ana chance ya kuwa nafasi ya tatu. Kwa hiyo hata Simba sisi namba moja tunamtazama kama timu tishio tunayogombea nayo ubingwa. Namba mbili nimewambia tunaitazama Simba kama timu yenye wachezaji wazoefu ambao wamecheza michezo mingi migumu na wanajua jinsi ya kushinda michezo migumu. Wanaweza kusumbuka sumbuka na timu ndogo, ila inapokuja mechi kubwa mentality yao inabadilika. Wale wachezaji watacheza kwa ajili ya experience ambayo wako nayo. Kwa lazima ujiandae kwa uzoefu na kuheshimu uzoefu wao. Namba tatu, tunacheza na Simba Jumamosi tukiamini ni miongoni mwa timu yenye viongozi makini kweli kweli, viongozi bora ambao wako nao, viongozi ambao wana uzoefu. Naogopeni sana viongozi ambao wanapita kwenye nyakati ngumu lakini boti haizami. Hawa watu ni watu hatari kweli, yaani wanapita kwenye mapito ambayo ingekuwa inapitia timu ya mtaani kwangu kule, saa hizi ingekuwa tayari full mechi. Lakini wale watu wako na umakini, boti haizami, inakwenda lakini haizami. Hawa watu waogopeni. Hizo ndio Simba tatu ambazo Yanga tunajiandaa nazo Jumamosi pale Benjamin Mkapa. Na nitumie fursa hii kuwaambia mashabiki, wanachama na wapenzi wa klabu ya Young Africans, hizo hadithi ambazo mko nazo kwenye magrupu ya WhatsApp, hadithi ambazo mko nazo kwenye mitandao ya kijamii kwamba